Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Chadema, Tundu Lissu ametangaza rasmi nia ya kugombea nafasi ya wenyekiti taifa wa chama hicho. Na hatua hiyo inakuja huku kukiwa na vuguvugu kubwa ndani ya chama hicho kikuu cha upinzani nchini Tanzania la kupata uongozi mpya na uelekeo wa kimkakati wa kukikabili chama tawala CCM katika uchaguzi mkuu ujao mwaka 2025. Martha Magawa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa sasa nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho kikuu cha upinzani Tanzania inashikiliwa na Freeman Mbowe, huku Tundu Lissu akiwa makamu wake.
Ninapenda kuwajulisheni rasmi kwamba nimeshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa chama chetu ya kuondoa kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanganyika nililowasilisha tarehe 6 Agosti 2024. Badala yake, sasa nimewasilisha kwa katibu mkuu kusudio rasmi la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa katika uchaguzi mkuu ujao,
Hayo yanajiri ikiwa ni siku moja tangu mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe atolee ufafanuzi kuhusu ni nani anatakiwa kuwania nafasi ya uwenyekiti, ambapo alisema mwanachama yoyote anaruhusiwa kwa mujibu wa katiba ya chama hicho. Lissu amewaeleza wanahabari kuwa mpango wake ni kuhakikisha wanabadili namna ya uongozaji wa chama hicho, ikiwemo ukomo wa uongozi ndani ya chama.
ili kuweza kutekeleza majukumu yanayodaiwa na mazingira ya sasa ya mapambano ya kidemokrasia. Tunahitaji kuimarisha chama chetu katika maeneo mbalimbali muhimu. Kwanza, tunahitaji kufanya maboresho katika katiba ya chama chetu. Chama chetu kimekuwa kikubwa sana. Hakuna tena hofu ya kukosa viongozi katika ngazi mbalimbali za uongozi wa chama. Michuano mikali ambayo tumeishuhudia katika chaguzi za chama zinazoendelea ni ushahidi tosha kwamba chama kimekuwa. Katika mazingira haya, hatuna budi kurudisha tena utaratibu wa kikatiba wa ukomo wa madaraka katika chama tuliokuwa nao katika miaka ya mwanzo ya chama chetu.
Wanachama wa chama hicho waliojitokeza kumsikiliza kiongozi huyo wametoa maoni yao kuhusu hatua hiyo ya kiongozi huyo mkongwe kutia nia ya kugombea nafasi hiyo ya juu ndani ya chama hicho.
Nimefurahi sana kukutana na Mheshimiwa Lissu. Kwanza ameonyesha msimamo. Nilikuwa naenda karibia kukata tamaa kuhusiana na chama kutokana na kwamba kila tunachokifanya kinaishia njiani kutokana na ubovu wa katiba yetu ya Tanzania. Lakini kwa jinsi alivyoongea, mimi nimeona kwamba inabidi tukomae, kwa maana ya kwamba ni uhakika tunaweza tukatoboa. Mkishapata kiongozi bora, uwezekano wa kwenda mbele upo, kwa maana ya kwamba tuna uwezo wa kusema kwamba hatutaendelea na chochote isipokuwa tupate katiba ambayo ni katiba bora, katiba ambayo inanipa uhuru pia mimi.
Nimelipokea vizuri. Tunawataka tuonyeshe siasa ya kisasa, kutangaza nia sio dhambi. Kwa hiyo tunampongeza kwa yote, lakini pia hata akipatikana mwingine wa kutangaza nia, atangaze nia, tutamuunga mkono yeyote yule.
Lakini kumekuwepo na matamanio kutoka kwa wanachama wakihitaji wagombea wanawake pia kujitokeza kuwania nafasi za juu za uongozi ndani ya vyama vya siasa.
Ni fursa mojawapo, maana wanawake moja tunaweza, na kama wanawake tunaweza, basi atakapojitokeza mwanamke ambaye anaweza kutia nia ya kugombea uwenyekiti, pia ni fursa mojawapo ambayo tutamtia nguvu na tutampa hamasa, kwa sababu tunaweza kuongoza na tunaweza kusimamia. Basi mwanamke atakayejitokeza, na ninaomba ajitokeze kwa ajili ya kuhamasisha wanawake wengine, na tuwe wajasiri katika kuongoza taifa letu.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuanzia mwaka 2010 kilikuwa chama kikuu cha upinzani. Kilianzishwa tarehe 28 Mei 1992 na mwanasiasa mkongwe Edwin Mtei aliyewahi kuwa waziri wa fedha katika miaka ya 1977 hadi 1979. Mwaka 2005 mgombea wa Chadema Freeman Mbowe alikuwa nambari 3 katika wagombea 10, akapata kura asilimia 5.88 katika nafasi ya kuwania kiti cha urais.
Mbowe alianza kukiongoza chama hicho mwaka 2004 akichukua kijiti kutoka kwa Bob Makani. Anaelezwa kukijenga chama hicho ikiwamo kukiongoza katika kupata madiwani na wabunge wengi. Ripoti na Martha Magawa, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Shukran Martha Magawa kwa taarifa hiyo. Na hapa studioni tunaungana na mchambuzi wa masuala ya siasa Patinus Niegira. Tayari ameshafika hapa. Karibu sana Patinus.
Asante sana.
Hatua hii inamaanisha nini kwanza?
Ni hatua ya kidemokrasia kwamba chaguzi zimekuwepo kwa chama cha Chadema kwa muda na sasa hivi wanaingia kwenye hatua ya juu. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba sio kile tu alichokuwa kinaendelea katika uvumi, bali yoyote anaweza akachukua fomu ya kugombea uwenyekiti wa chama.
Tumemsikia Lissu hapo akiongea na madai yake ni mambo ambayo yamekuwa yakilalamikiwa hata na baadhi ya waliowahi kutoka ndani ya chama, na Lissu alikuwa anakataa. Hii inamaanisha ndani ya Chadema kuna msuguano?
Ukisikiliza toni yake na namna ambavyo amejizatiti kuzungumza ambacho kinamsibu wagombea uwenyekiti, kunaonekana ndani ya chama kulikuwa kuna mambo yanahitaji kufanyiwa mabadiliko. Akasema swala la katiba, lakini pili bado kuna mambo ya kimaadili na mambo ya kuheshimu miko ya chama, na la mwisho bado kile ambacho kilikuwa kinahisiwa cha kwamba labda mtu mmoja ndiye mwenye madaraka yote na anazuia wengine, kama katika mazungumzo yake amelionyesha pia jambo la aina hiyo, japo alikuwa la moja kwa moja.
Nimeona hata wananchi ambao wanaulizwa wanasema kwamba kuna mambo yalikuwa yanaanza labda yanaishia njiani na vitu kama hivyo. Lakini sasa ambacho nataka kufahamu zaidi ni kwamba hii hatua imeonekana kama vita. Na wewe hapo mara ya kwanza umesema ni demokrasia ambayo iko ndani ya chama. Imepokewa kwa hisia mchanganyiko sana.
Imepokewa kwa hisia mchanganyiko. Najua kuna makundi kama matatu hivi. Kundi la kwanza ni kundi ambalo linaunga mkono mwenyekiti aliyoko madarakani, Mheshimiwa Aikael Mbowe, na kundi la pili ni hili ambalo linataka aondoke madarakani. Kundi la mwisho ni sisi watazamaji na wananchi na wale ambao hawakitakii chama kiendelee kukua, tuko kwenye hilo kundi. Sasa hayo makundi yote matatu yamepokea mambo haya kwa hisia mchanganyiko. Kuna waliosema kwamba Tundu Lissu basi anaonekana anatosha.
Anatosha.
Kuna waliosema kwamba namna yake alivyoeleza imeonekana ni vita kama walivyosema, na kuna wengine wanaosema kwamba inawezekana mambo yasiwe kama yale ambayo tunayategemea endelee kuwa ndani ya chama hicho kikuu cha upinzani.
Kimombo wanasema tupo kwenye kipindi ambacho ni sensitive sana, yani kipindi ambacho nchi inaelekea kwenye uchaguzi na kila chama kinatakiwa kujiweka imara, hasa katika nchi yetu kama Tanzania ambayo ni nchi ya kidemokrasia na ina mfumo wa vyama vingi. Ukiangalia kwa picha ya haraka unaweza kuona kama unaweza kukubaliana na watu ambao wanasema labda kwenye Chadema kuna aina fulani ya msuguano ama mpasuko. Ukiangalia kuhama kwa Msigwa kutoka Chadema kwenda CCM, hivi sasa tena Lissu anakuja anataka kugombea, mara tena katiba, yani vitu vinakuwa vingi vingi sana. Sasa huu msuguano na huku kuyumbayumba ama kutikisika kwa bahari ya Chadema ikiwa chenyewe ndo chama kikuu cha upinzani, kunaweza kuwa na athari yoyote kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025?
Ndio, kunaweza kuwa na athari kama pale, yani haya makundi mawili, kundi ambalo linaunga mkono mwenyekiti na kundi ambalo linaunga mkono makamu mwenyekiti. Yoyote yule atakaposhindwa, na hasa tuzungumzie makamu mwenyekiti, kuna hisia na kuna viashiria kwamba inaweza ikavuruga kabisa, kwa sababu wanaamini kwamba ukisikia katika alivyokuwa anazungumza kwa undani, unaona kwamba alikuwa anamsema kama mwenyekiti hivi, unamuona yani kama kuna vijembe fulani vilikuwa vinarushwa ambavyo vimekuwa
Siasa, anasema siasa sasa kwa hali ya siasa saizi ilivyo, yeye zinamhitaji yeye.
ndivyo wanavyosema zinamhitaji, lakini na upande wa pili wanasema bado tunamhitaji Mbowe. Kwa hiyo unaona ni kuvutana kwa kati pale. Sasa endapo akishindwa, mfano, na wasiwasi kwamba wafuasi wanaweza wakatulia wakaendelea kujenga chama kama kimoja. Kwa hiyo bado kunahitajika lugha, na lugha hii atakuwa nayo mwenyekiti Aikael Mbowe, na ndicho kitakachoonyesha ukomavu wake, kuona ni jinsi gani anaweza akabalance hayo mambo mawili na hivyo watu wakakubaliana na matokeo. Kama yeye atasema na step down ni sawa, lakini mazungumzo yake ya juzi yametuonyesha kwamba bado ana nia ya kuendelea, japo hajasema kwa wazi wazi.
Lakini bado ana nia. Sasa kilichobaki ni sisi wapambe. Wapambe ndio huwa tuna shida.
Bosi ana shida, shida tunayo wapambe.
Mabosi hawana shida. Wapambe ndio wanaweza wakaleta tatizo. Umeona hata walipokuwa baadhi ya waandishi wa habari wanauliza maswali, walianza kuzomewa, walianza kuonyeshwa vujo na vitu vya aina hiyo. Na ni katika mkutano wa kiongozi anayesema anafuata demokrasia, anafuata maoni ya watu na anataka kumuondoa aliyekuwa madarakani, kitu cha aina hiyo. Kwa hiyo ni viashiria kwamba, na sijamuona akitoa lugha ngumu kwa kwamba yeye yuko tayari kukubaliana na matokeo. Ujue ukiangalia Msigwa alipotoka na wengine waliotoka wakina Upendo Peneza na wengineo, wamekuwa wakisema kwamba ni ukiritimba wa Mheshimiwa Mbowe ana nini, na mifumo ya uchaguzi kaisema Mheshimiwa Lissu kwamba ina migogoro, hatuwezi tukawa na moral authority anasema ya kuweza kupambana na Chama cha Mapinduzi kwamba kina vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo ukiviangalia hivyo ni kama kulikuwa kunajengwa picha kwamba kishindwa basi mjue kwamba mifumo ilishakuwa mibovu, kwa hiyo nimeibiwa au imefanywaje. Kwa hiyo alihitajika atoe kauli katika haya yote kwamba tukiingia kwenye uchaguzi ukawa huru na haki, tukapiga kura nikashindwa, nitakubali matokeo, na nawaomba wafuasi wangu mkubali matokeo. Hatujaingia kwa vita hapa. Tunataka tu kuonyesha kwamba kila mtu ana haki ndani ya chama hiki na anaruhusiwa kwa mujibu wa katiba. Ndiyo demokrasia.
Chama cha Chadema kimedumu kwa muda mrefu Niyegira, lakini sasa hivi tunasikia miruzi kuhusu mambo ya mabadiliko ya katiba na nini. Ni kweli katiba yao inahitaji mabadiliko ama ni kwa sababu ya hii vuguvugu linaloendelea?
Lina sura mbili. Moja, vuguvugu linaloendelea linaweza likahitaji katiba kubadilika. Unajua wamekuwa wakizungumza, mwenyekiti amekaa kwa muda mrefu, miaka 20 na ushe, sijui nini nini, mambo kama hayo. Kwa hiyo na katiba inawaruhusu, si kwamba ni yeye mwenyewe alikuwa analiamua, na nyakati zote amekuwa akigombea na watu. Ukiangalia uchaguzi uliopita aligombea na Cecily Mwembe. Kwa hiyo amekuwa akigombea na watu na anashinda. Sema kama nilivyokuambia kwamba sisi wapambe nuksi huwa tuna mambo ambayo hatujaelezwa mtu afanye hivyo, lakini tunajikuta tunajiambatanisha hivyo. Kwa mfano angenyamaza lile swala la waandishi wa habari, Mheshimiwa Lissu kutosema kwamba waache waulize maswali, tumewaita sisi wenyewe, akanyamazia hapo, ungeweza kuona watu wangeendelea, hata wangeweza kurusha mawe. Lakini kumbe kiongozi akisimama na kusema hapana, sio namna hii, hii ndiyo namna tunavyotakiwa kwenda, ni dhahiri kwamba mambo yanaweza kubadilika. Kwa hiyo bahari ya Chadema kwa sasa ina misukosuko, kwa maana ya kwamba nguvu mbili ambazo unajua ukimwangalia Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Lissu na aiba zao kwa watu, wana command respect kubwa na mvuto mkubwa. Sasa kwamba nani atakuwa kiongozi bora, huo ni mjadala mwingine mpana katika hao wawili kama tukianza kuangalia, kwa sababu utaiangalia nchi inakokwenda na hiki ndicho chama kikubwa cha upinzani, utaangalia namna ya wapinzani wao Chama cha Mapinduzi na taasisi zinginezo ACT wanavyofanya mambo yao. Kwa hiyo wanahitaji turufu na kiongozi ambaye ana maono juu ya kila hao wote ambao wametajwa kusudi alete sura mpya.
Vyama wanasema, Waswahili wanasema mwenzako akinyolewa zako tia maji. Vyama vingine vinajifunza nini kutoka kwa hiki kinachoendelea Chadema?
Wanaweza wasijifunze chochote, kwa maana ya kwamba vyama vingine vilivyobaki, ukiangalia ACT na Chama cha Mapinduzi tayari wana taratibu zao na huwa wanafanya chaguzi. Tumeona ACT wakibadilisha kiongozi wa chama, ameingia mwingine tena mama. Chama cha Mapinduzi mnafahamu kimekuwa kifanya hivyo. Sema tunapokaribia chaguzi vyama vyote huwa kama vile vinaingiwa na roho ya nyuki. Vina uvumi kama wa nyuki, vinapiga kelele. Kwa hiyo ndivyo siasa ilivyo, ina mivutano, ina mivutano ya ndani inapokuja swala la nani agombee kuwa mwenyekiti wa chama au kuwa rais, atakayeshika bendera ya kuwa rais.
Kwa uzoefu wako wa kisiasa Niyegira, unadhani kama Tundu Lissu atapata nafasi labda ya kushinda nafasi ambayo anaigombea, mabadiliko ambayo wanachadema wanayataka yatafikiwa?
Kwanza ni mabadiliko aina mbili hapa. Kuna mabadiliko ndani ya chama ambacho najua Mheshimiwa Tundu Lissu anaweza akafanya hayo mambo, ana msimamo wa kutosha, ana ubavu wa kutosha na watu wanahitaji mabadiliko ya aina hiyo. Ila ambacho sikielewi ni kwamba wanahitaji mabadiliko ya aina hiyo kwa sababu yanahitajika au kwa sababu wao wanataka wapate fursa. Hilo ndilo swali la kuendelea kujiuliza, kwa sababu tuliona Msigwa alisema alipokosa fursa na alianza kuongea hivi na akaanza kwenda hivi. Kwa hiyo sijui ni mabadiliko hayo wanayataka kwa sababu ni kweli yanastahili, wanayahitaji au wanaangalia fursa zao. Hilo ni moja. Lakini la pili, Kuongoza nchi jamani ni kitu ambacho kinahitaji maono makubwa sana na kinahitaji maandalizi, kinahitaji jamii yenyewe ijiangalie mifumo yake na vyama vyenyewe. Kwa hiyo sio swala la asubuhi jioni mambo yanaenda. Tunavyoyaona sisi tulioko nje ni tofauti sana na unavyokuwa ndani mnafanya kazi.
Kabisa.
Kwa mfano sisi tunaokuwa nje tunaangalia mpira tunasema angepiga hapa, lakini ukiingia wewe inawezekana kwa umepiga nje kabisa au usiuguse kabisa.
Ama usiuguse kabisa.
Kwa hiyo huwezi ukalielewa vizuri swala la kuongoza nchi mpaka umekaa kwenye kiti hicho cha urais au cha uongozi wa nchi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji tuliangalie kwa umakini sana.
Lissu yeye anaamini kwamba anafaa kwa hali na upepo wa kisiasa ambavyo upo, na kama atafanikiwa, unamuona labda anaweza kuipa changamoto ya kutosha CCM kwenye uchaguzi wa 2025.
Niseme kwamba itategemea na mwamko wa watu. Unajua kwa sasa hivi ukiangalia kundi ambalo linamuunga mkono Lissu, linamuunga mkono Lissu kwa sababu anaonekana kuwa na msimamo fulani wa kinguvu ambao unatofautiana na Aikaeli Mbowe. Aikaeli Mbowe hii miaka ya karibuni hata namna yake imekuwa na moderation fulani, nijiruhusu kusema hivyo. Na mjue kwamba taifa lolote linaongozwa kwa compromise. Sasa mtu ambaye ni mgumu sana kuwa na compromise, mambo yake huwa ni magumu sana. Na uongozi wa watu unahitaji compromise hata zile ambazo usitegemei ziwe zitokeze. Kwa hiyo ni vizuri watu waelewe kwamba uongozi wa Aikaeli Mbowe, uongozi wa Tundu Lissu ni vitu vinavyopishana sana. Na jamii kama itahitaji mtu wa aina hiyo basi atakuwa. Kama watahitaji mtu wa aina hiyo itakuwa ngumu. Lakini ukirudi upande wa Chama cha Mapinduzi, na wenyewe wana sayansi zao, wana karata zao wanavyozipiga, wana namna fulani ambayo ukiangalia mwaka 2025 na kwa kinachoendelea kwamba tunahitaji tume huru ya uchaguzi, tunahitaji sheria safi na nini na mambo kama hayo, na bado ni ngumu kusema au kutosema kwamba mwaka 2025 anaweza, itakuwa kama ilivyokuwa mwaka ule wa uchaguzi wa mwaka 2020.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.